Naendelea kusisitiza kwa wale wanachama wetu wote ambao waliojiunga kwenye issue ya kutafutiana kazi, lakini vile vile kwa wale ambao bado hawajajiunga mpaka leo kuhusu issue ya kutafutiana kazi, basi tunashauri ujiunge ili urahisishe baadhi ya vitu fulani, kwa sababu kama tunaendelea kusisitiza kwamba unaweza ukawa uko nje ya mtandao au wakati mwingine mara nyingi unajikuta haupo kwenye simu, interaction zile za kwenye simu mara kwa mara unakuwa hupo, lakini vile vile una simu labda ndogo, kuna huo usumbufu, kazi zinatoka za ndani za nje, alafu mwisho wa siku huna habari yoyote wala hupati taarifa yoyote. Kuna washikaji wakati wengine wanakuwa wanazo hizo nafasi za kazi alafu hawakushtui. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta baadaye ndo unapata taarifa kwamba kuna watu 10, kuna watu 20 wameenda nchi fulani, au kuna nafasi zilitoka wameingia sehemu fulani wameitwa. So mwisho wa siku unajikuta wewe unakuta kama dilema, kama vile umeachwa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua sisi kuanzisha huu mfumo, kwa sababu nafasi nyingi za kazi zinatufikia ofisini. Kwa hiyo ni bora sasa ukajiunga kwenye huu mfumo ili kusudi tukurahisishie wewe sasa. Kwa hiyo inabaki lawama kwetu. Kwa hiyo mwisho wa siku ukishajiunga kwa gharama ndogo tu mwaka mzima, yani tumeweka gharama ndogo sana ndani ya mwaka mzima. So ukishajiunga tutachukua document zako zote, CV pamoja na certificate, tutaziassess, tutaziangalia kama ziko sawa, kama haziko sawa vile vile tutazirekebisha ili kusudi ziende kwa international zaidi. Kwa hiyo nafasi yoyote inapokuwa inatokea, iwe ndani iwe nje, sisi kama ofisi ndio tutachukua jukumu la kutuma ile nafasi, kwa sababu tayari dokumenti zako zote tunazo. Kwa hiyo tutatuma ile nafasi, tukishatuma ile nafasi alafu wewe tutakujulisha baadaye, hata kama hauko hewani kwa muda huo. Kwa hiyo tutakujulisha baadaye kwamba bana, tumekutumia nafasi sehemu fulani. Tunakujulisha ili kusudi, kwa maana hiyo ni kwamba hata ukitumiwa message au ukipigiwa simu unajikuta tayari taarifa, kwa sababu tulishakupa. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwamba kuendelea nao. Na vile vile hata kama baadaye sasa utakuwa umepigiwa interview, umefanyiwa mambo fulani, lakini umetumiwa form, hizo form nazo tutakuwa tunakusaidia sisi kujaza zile form, maelekezo mengine baadaye. Kwa hiyo mambo mengi mpaka unapata tiketi, visa, nini, yani mambo mengi tutakuwa tunakusaidia sisi ofisini, kwa sababu tumejua changamoto za watu wengi, lugha naye ni shida. Kwa hiyo sisi kama ofisi tutakuwa tunakusaidia hivi vitu vyote mpaka pale ambapo utakapokamilisha kazi zako. Kwa hiyo ni mfumo au ni sehemu ambayo ni nzuri sana kujiunga kwa ajili ya ukamilifu. Kwa wale ambao wasiojua nafikiri ni ngumu zaidi kwa huku na nini, kwa sababu na ndio maana tumeseti hela ndogo sana, lakini kwa wale ambao wanaojua na ndio maana wamechangamkia, wamejiunga, kwa sababu tunajua kuna wakati fulani hapa katikati kulikuwa na issue fulani, mgogoro fulani, lakini na ndio maana tulipoa kidogo. Sasa hivi tumeshakuja tena, tumeshajipanga vizuri. Kila siku au kila baada ya siku mbili basi tunahakikisha angalau tumetuma au tumetafuta nafasi mbalimbali, na zile ambazo zilizotufikia ofisini basi tunahakikisha angalau tunawatumia wafanyakazi ambao waliojiunga katika nani. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya kazi sehemu au inawezekana huko mbali, basi unaendelea kuendelea kutafuta na kazi zingine, kwa sababu huwezi kujua kesho kesho kutwa unaweza kupata chance ukaingia maeneo mazuri zaidi. Kwa hiyo tunasisitiza kwa wale ambao wasiokuwa bado hawajajiunga kwenye mfumo wetu, mjiunge, kuna faida fulani ambao mtaziona, kuna ujumbe au notification ambayo tutakuwa tunawapa. So kuna wakati mwingine sio kila siku au kila wakati unajikuta mambo mazuri yanakuwa yanakuja au nafasi za kazi zinakuwa zinatangazwa. Kuna wakati mwingine unakuwa zina sisi. Kwa hiyo na sisi tunaangalia zile ambazo nafasi ambazo tunaona kwamba ziko vizuri, sio kwamba kila kazi tunakuwa tunatuma tu, tukiona tunatuma, lazima tuifuatilie kwamba je, hiyo kazi ina power gani kwa watu ma expert au labda. Kwa hiyo lazima tuwe tunasoma, tunafuatilia, kwa sababu tayari tuna uzoefu wa hiyo issue, na ndio maana tukituma maanake tayari tumeshaipitia hiyo kazi kwamba ina uwezo wa wewe kuingia au vipi. Kwa hiyo baadaye basi tunatarajia kama ni nafasi ya kwako tunaweza tukatuma, lakini usiitwe, na tunaweza tukatuma wakati mwingine kama bahati. Nafikiri wengi wanajua wale ambao wanaotuma nafasi ya kazi, sio kwamba kila unaituma basi ni hapo hapo unaitwa. Hapana, kuna zingine zinakuja kama tenda fulani au kama kuna promise fulani ambayo inakuja, bana tunahitaji watu fulani hawa hapa. Hizo nazo huwaga tunawaambia wafanyakazi, bana kuna nchi fulani au kuna sehemu fulani wanahitaji wafanyakazi fulani. Kwa hiyo tunatumisha wapaki, tumetumia fulani fulani na fulani. Lakini kuna zingine basi tunakuwa tunajitahidi sisi wenyewe kwa uwezo wetu kutafuta zile kazi ambazo tunaamini kwamba hawa watu wanakuwa wanaendana na hizo nafasi. Sasa Katika ili swala tumeamua kuanzisha ka application fulani ambayo tumeendelea kuwasisitiza wale ambao wanachama, nafikiri wengi bado hawaja download hiyo application. Kwa hiyo tumeamua kuiweka hii application utakapokuwa naye kwenye simu. Kwa wale ambao wenye simu janja, tulielekeza kwenye nani yetu, kwenye notes yetu ambayo jinsi ya kujiunga pale. Kwa wale ambao watakuwa na simu janja, tukasema uwe na hii application itakusaidia nini? Kwa sababu kwani hii application kuna board yetu ambayo kuna dashboard yetu ambayo tumeiweka kwa kutuma nafasi mbalimbali za ndani za nje zile ambazo zinazotupokea, lakini tunatuma humo ili kusudi nyinyi nazo mzione. Lakini vile vile katika hiyo bodi vile vile kuna fomu hizo za ambao za wanachama. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukajisajili mwenyewe, lakini vile vile unaweza ukaingia akaunti yako, status ya akaunti yako. Kwamba akaunti yako umeapplyia kazi ngapi, sisi tumekutumia kazi ngapi, labda kwa siku tumekutumia kazi ngapi, ni ya wapi na ya wapi. Kwa hiyo hata bila kukupigia simu unaweza ukaingia kwenye hiyo application ukaona zile taarifa zote ambazo za kutoka sisi ofisini tunazokutumia zile nafasi. Kwa hiyo sio lazima ni kwamba utupigie simu au sio lazima mimi ndo nikupigie simu nikutaarifu. Kwa ujanja wako basi unaweza ukadownload hiyo application ukaona kile ambacho kinachoendelea sisi na zile nafasi ambazo zilizotangazwa za ndani za nje ukaziona kwenye hiyo application. Lakini vile vile unaweza ukapata ujumbe notification kwamba kuna kazi fulani ambayo imetangazwa. Kwa hiyo ukiwasha tu data simu yako unapata notification mbalimbali kwenye hiyo application kwamba kuna nafasi fulani imetangazwa au kuna kitu fulani ambacho kimefanyika. Kwa hiyo unaona. Kwa hiyo ni uzuri wa application, lakini ukikaa tu inakuwa ni changamoto fulani. Kwa hiyo tumeona kwamba wengi wanajikuta hawana hii application, na tunaendelea kusisitiza kwamba download hii application ili kuendelea kuona mchakato mzima wa sisi ofisini tunachokifanya, kwa sababu kupiga simu wakati mwingine tunajisahau, lakini unajikuta kwenye hii application kila ambacho tunachokifanya tunatupia kwenye hiyo application. Taarifa yoyote ya mwanachama ambao tayari alishajiunga, na kama kuna ujumbe fulani ambao tunataka kumtaarifu tunaanza kutupia kwenye hii application. Lakini vile vile hata kama kuna ofa fulani ambayo tumeipata au kuna kitu fulani ambao tunataka kuwaelimisha ambao wanachama au wale wafanyakazi wengine, basi tunatumia kwenye hii application. Kwa hiyo unajikuta ukiwa na hii application kidogo kunakuwa kuna faida. Kuna vingi ambao tayari tumesha vi-update. Kwa hiyo hata wale ambao waliotumiwa kwa siku imeandikwa pale kwamba waliotumiwa kwa siku utaona pale. Kwa hiyo wewe ni kuingia tu utaona kwamba je, leo nimetumiwa au sijatumiwa? Je, jana nimetumiwa au sijatumiwa? Na nimetumiwa kwenye sehemu gani? Kwa hiyo unaona kabisa reality pale. Kila tunachokifanya tunaweka kwenye hii application. Kwa hiyo utakapopakua hii application na utakapokuwa naye basi ina faida kubwa kwenye wanachama wako. Sasa nipende tu kukueleza ni namna gani niliwahi kuelekeza mwanzo, lakini bado watu wengi hawajakuwa na application. So kwa wale ambao wanaona umuhimu wa application au kwa hicho ambacho nilichokuelezea, kama wewe mwanachama au sio mwanachama, unaweza ukawa sio mwanachama lakini ukafuatilia application ukaona baadhi ya vitu na huenda ikakushawishi kuwa mwanachama. Kwa hiyo ukitaka kupakua hii application, kwa bahati mbaya ni kwamba bado hatujaipeleka kwenye Play Store. Kwa hiyo ukienda Play Store ukisearch application unakuwa bado hujaipata, ila unaweza ukaenda Google moja kwa moja ukasearch application na ukaipata. Kwa hiyo ukitaka kupakua hii application, wewe ingia Google search au ingia Google yako, ifungue hiyo Google, tunaelekezana namna ya kuipakua hii application ili kusudi uwe naye kwenye simu. Kwa wale ambao wenye simu janja, basi nashauri ni vema zaidi hii application. Kwa hiyo utaenda kwenye Google yako, ikishafungua hiyo Google yako, pale juu kabisa kule utabonyeza, utasearch kwenye Google search, basi utasearch pale utaandika Ajakai ICT app. Utaandika tu Ajakai ICT app. Inaweza hata ukachukua hii app download whatever, lakini ukiandika tu Ajakai ICT app, ukiclick itakupeleka kwenye app yetu sasa. Kwa hiyo tusubiri. Kwa hiyo utaona ile ya kwanza kabisa imeandikwa download app alafu Ajakai ICT. Utabonyeza hiyo link ili kupakua hiyo app yako. Kwa hiyo usiende Play Store, ukienda Play Store bado pia publish, lakini ukiwa na hii application tukishai publish Play Store na vile vile tutatoa tangazo kwamba application sasa inapatikana Play Store. Kwa hiyo baada ya kufunguka utabonyeza hiyo button ya download. Ukishabonyeza download itakuuliza pale, utapiga okay.
Ita download, utaendelea kuisubiria mpaka pale itakapomaliza kudownload huyo application yako. Bado nasisitiza kwamba uwe na hii application, itakusaidia sana kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakazotoka hapa ofisini. So ikishamaliza basi utabonyeza open. Utabonyeza open. Alafu kisha utabonyeza install. Utabonyeza install. Kuna baadhi ya simu zingine zinakuwa hazijaruhusiwa kwenda kuturn on zile unknown source za application. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hapa kwenye settings za simu nyingine hazikupeleki kwenye installation moja kwa moja. Utaenda kwanza kwenye setting moja kwa moja, utabonyeza setting. Ukishaenda kwenye setting utaruhusu sehemu alikoandika pale unknown source application. Kwa hiyo uta turn on, alafu kisha ndo utaendelea kuinstall kama hivyo. Lakini mimi hainiruhusu kwa sababu tayari nilishairuhusu simu yangu ile unknown source application. Ina maana kwa sababu hii application haijatoka source ya wapi, ya Play Store, lakini ingetoka Play Store inge download tu moja kwa moja. Ila sources nyingi za Google za kupitia APK huwaga wanauliza hiyo unknown source application. Unasubiria kidogo mpaka imalize kufanya installation. Lakini vile vile hii nipende tu kuongezea hapa, hii application ya Ajakai ICT ni kwamba kwa sababu sisi ni watu ambao wa IT, ofisi yetu inashughulika na masuala ya IT, sio tu masuala ya ajira au masuala ya kazi kutafutia watu, hapana. Tunadili na IT support, lakini vile vile tunadili na masuala ya graphics design, tunafundisha kompyuta kwenye ofisi yetu, lakini vile vile tunashughulikia masuala ya kikazi kama hivyo. Kwa hiyo tunadili na issue nzima, taaluma nzima ya IT katika ofisi yetu. Na ndio maana hata unapotupa CV yako, unapotupa document zako, ni rahisi zaidi kuzichunguza na kuzishughulikia, kupangilia katika muonekano mzuri, kwa sababu tuna watu ambao wanajua kupangilia vizuri na katika muonekano mzuri ili kumshawishi mtu unayemtumia yule. Kwa hiyo tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ofisi yetu, hata kama una kazi zingine, basi unaweza kuwasiliana na sisi ili kusudi tuweze kukusaidia. Unahitaji huduma ya kampuni, kusajili kampuni, kusajili jina la biashara, kuandika memorandum, document yoyote, basi tunaweza vile vile tukakusaidia kwenye shughuli nzima ya masuala ya IT. Kwa hiyo unavyopakua hii application, ndani yake kuna huduma zingine ambazo unaweza ukazipata tofauti na hiyo masuala yetu ya kazi. Na ndio maana nimesema kuna faida ya application ukawa nayo kwenye simu yako. Kwa sababu na changamoto ya mtandao hapa, na ndio maana kidogo wakati mwingine inachelewa kufanya installation. So ikishamaliza application yako, basi utabonyeza open. Utaifungua sasa application yako ili tuone vitu ambavyo vilivyokuwa ndani na namna gani ya kuangalia vitu mbalimbali kwenye hiyo masuala ya wanachama wako katika kazi. Kwa hiyo nadili zaidi na kuhusu issue ya wanachama. So hivi vitu vingine vya masuala ya IT nini na viweka pembeni. Kama unahitaji kujua mengi zaidi kuhusiana na masuala ya huduma ambazo tunazotoa kwenye masuala ya IT na mambo mengine, basi unatupigia simu ili kusudi tukueleze zaidi. Maana usiende mbali kufanya hizo huduma wakati sisi bado tupo. Tunaweza tukakusaidia vile vile. Kwa hiyo hapa naweza nikatiki, na ndio maana pale kwa tatizo lolote basi unaweza kucheki WhatsApp au kwenye email hii hapa. Piga okay.
Changamoto tu ya mtandao, lakini kama mtandao uko vizuri basi itafungua tu kwa haraka haraka zaidi. Speed itakuwa iko kubwa zaidi. Fikiri mtandao wangu kwa saizi hauko vizuri sana. Kwa hiyo ndio hivi kama ilivyofungua hiyo application yetu hapa. Kwa hiyo wewe kama ni mwanachama, nafikiri vitufe tunaona kabisa pale juu vimejiandika job membership. Kama ni mwanachama tayari ameshajiunga au unataka kujiunga, basi unaingia pale kwenye job membership. Lakini kama unataka kuona kazi mbalimbali ambazo zilizotumwa kila siku kwenye hii application, basi utabonyeza hapa jobs, walikoandika jobs. Kwa hiyo ukibonyeza hiyo ambayo walikoandika jobs, itakufungulia dashboard yetu ambayo tunaituma nafasi za kazi za kila siku. Kwa hiyo naye itakusaidia. Kwa hiyo nafasi zote ambazo tutakazopokea au tutakazozisikia basi nazo tunazipublish hapa au tunazituma. Kwa hiyo utaangalia zile nafasi ambazo unazozi wewe position yako unaweza kuapply. Kwa hiyo kwenye makampuni mbalimbali tumetuma hapa vile vile hizo nafasi za kazi. Lakini vile vile lengo kubwa tumesema ni kujiunga. Kwa hiyo tutaenda pale job membership. Kwa hiyo nabonyeza hiyo job membership. Kwa wale ambao wanachama au wale ambao wasiokuwa wanachama wanataka kujiunga sasa, kama mmenielewa. Kwa hiyo itafungua hiyo dashboard ya job membership. Tunaona kuna utangulizi, unaweza ukabonyeza pale ukaona utangulizi wake. Tunaweza tukaona tuna faida ya wanachama, hali kuangalia hali ya akaunti, kujiunga, sijui malipo, vigezo na masharti. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza ukaangalia ukasoma mwenyewe. Lakini vile vile twende hapa kwenye unaweza ukaenda kuangalia hali ya account. So mara nyingi endapo kama mwanachama tayari ameshajiunga, basi utaenda hapa kwenye angalia hali ya account mara kwa mara. So ukibonyeza hapa angalia hali ya account, ina maana ni kwamba utaingia sasa kwenye account yako sasa ile ambayo uliosajiliwa, ili kuona kwamba je, account yako ina deni? Una deni lolote kwenye ofisi yetu, au account yako umeapplywa nafasi ngapi za kazi? Kwa sababu kuna huduma zingine ambazo tunazifanya lazima uchangie kwa kiasi kidogo, na ndio maana ukisoma pale kwenye utangulizi, ukisoma kwenye hizo sheria, utaona kuna kiasi fulani, kuna gharama fulani ambayo utakuwa unachangia kwenye huduma ambazo utakazozifanya kwetu. Kwa hiyo kama kuna salio fulani ambao unadaiwa, basi utaona hapa kwenye kuangalia hali ya account. Kwa hiyo ndio maana nasema ukiwa na hii application ni rahisi zaidi, kwa sababu unaona mambo mengi au taarifa nyingi bila sisi kukwambia wala cha nini. Kwa hiyo kitakachojiri sisi tutaweka hapa. Kwa hiyo hali akaunti yako ya kila mwanachama ataingia hapa, ataingiza email yake, ataweka na hiyo password yake ambayo aliyojiungia, basi ataona zile taarifa zote za akaunti yake. Nafasi ngapi ameapplywa, nchi gani ameapplywa, position gani, ataona hapa kila kitu. Lakini vile vile kama unataka kuangalia kutazama waliotumiwa nafasi za kazi. Kwa hiyo kila siku unaweza ukaangalia hivi, leo nimetumiwa nafasi ya kazi, watu wangapi ambao tumetumiwa, ni nani ambao mwingine ambaye alitumiwa. Kwa hiyo utaenda pale tazama waliotumiwa. Kwa hiyo utabonyeza pale tazama waliotumiwa. Ukishabonyeza tazama waliotumiwa, watakuja list za watu ambao waliotumiwa hizo nafasi za kazi. Kwa hiyo utaona hapa list za watu za kazi ambazo walizotumiwa hawa watu pamoja na makampuni ambao waliokuwa wametumiwa. Kwa hiyo utaangalia tarehe ngapi ambao umetumiwa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo haina haja ya kuniuliza. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu unaangalia kwamba nafasi gani ambayo nimetumiwa ni ya nchi gani. Haya. Sasa twende pale kwenye kuangalia hali ya account. Sehemu zingine unaweza mwenyewe ukaingia na ukaona, lakini twende pale haraka haraka kwenye kuangalia account. So unaenda kuangalia account, kuna account tu moja ambayo haina mambo mengi sana nimeitengeneza. Kwa hiyo kwa mfano labda niingie hii account. Niingie hii account tuone ndani kuna nini. Kwa endapo kama umeshajiunga basi utatumia email yako ambao uliojiungia, utaandika hapo, alafu utaandika na password ambayo uliotengeneza ili kuingilia ndani kuangalia hali ya account yako iko vipi kwenye wanachama. Alafu kisha utacheki status. So Kama umepatia basi itafungua. Kwa hiyo kwa mfano kama huyu hapa inaonekana jina pale linaonekana, lakini title yake ni mining engineer, namba yake ya simu ni hii hapa, email yake ni hii hapa. System inaonyesha kwamba wanachama wako utaishia mwaka 2024 mwezi wa 6 tarehe 14, sijui saa ngapi, itakuwa inaonyesha na ule wanachama yani maisha ya wanachama pale utaona. Lakini unaona pale anasema jumla ya deni lako ni shilingi 500. Ni viasi vidogo sana ambao tunakuwa tunakupa au unachangia kwa kiasi kidogo sana, aidha kwa kuapply ile nafasi ya kazi au kwa kufanya huduma fulani. Kwa hiyo inaonekana pale jumla ya deni lako ni shilingi 500. Vigezo na masharti nafikiri kule utasoma. Lakini vile vile nasema bonyeza hapa kulipia. Kwa hiyo kama unataka kulipia ile hela kulitoa ile deni, basi unabonyeza kulipia. Lakini vile vile tunaona nafasi ya mwisho ambayo ilitumiwa pale chini, inaona kampuni ni Lady Resources ambayo ni Australia nafikiri. Lakini pale ni mining engineer ndo position ambayo ilitumiwa nafasi, na alitumiwa mwezi wa 3 tarehe 5 ndo alitumiwa, na ndo maana ikamkosi labda shilingi 500 kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo faida ya kuwa mwanachama ni kwamba kuna gharama ndogo sana ambayo ya kutuma nafasi ya kazi ambayo unakuwa unaipata. Lakini kwa yule ambaye anayekuja ofisini gharama inakuwa kubwa zaidi tofauti hata na wewe. Nafikiri imeelekezwa asilimia ambayo itakayopunguzwa tofauti na wale watu wengine. Lakini kama kuna nafasi zingine nyingi ambazo umetumiwa, basi unabonyeza tazama zaidi. Kwa hiyo utaona na zile nafasi zingine za nyuma ambazo ulizotumiwa. Kuna nafasi zingine sio zote ambazo tunaandika deni. Kuna nafasi zingine huwaga tunatoa tu free, ndio faida ya kuwa mwanachama. Kwa hiyo tunatoa tu free, hata tuandiki deni, kwa hiyo tunatuma tu. Kwa zile ambazo unajikuta tunapewa bana, unahitajika labda maopereta 10 au maopereta 15, kwa sababu tayari umeshakuwa mwanachama, basi zile hatuzipublish wala hatuzitangazi kwenye dashboard. Zile nafasi ambazo zinazokuja kwa kupeana taarifa, zile hatuzitangazi humu. Kwa sababu tukizitangaza na maana tunaanika public. Kwa hiyo zile zinakuwa siri za ofisi. Kwa hiyo zile pale sasa ndo zitakuwa faida kwa wale wanachama ambao tutawasort, tutawachagua yuko wapi mwenye position fulani, yuko wapi mwenye position fulani. Kwa hiyo zile pale nazo huwa hatuandiki humu gharama au bei, huwa tunaziacha tu, zile zinapita free kwa sababu ni mwanachama. Kwa hiyo huwa tunakutumia tu moja kwa moja. Kwa hiyo kuna nafasi zingine sio zote ambazo tunazozitangaza humu. Tunazozitangaza ni zile ambazo hazina shida hata tukiziachia public. Kwa hiyo zile ambazo tunazipewa kwa siri za ofisi, inakuja kwamba wanahitajika maoperator au wanahitajika watu fulani, nchi fulani au sehemu fulani, zile pale huwa hatuziweki humu, zinabaki kwenye ofisi. Kwa hiyo tutaangalia wale sasa wanachama. Kwa hiyo tuone hapa kwamba ukitaka kulipa sasa unaweza ukalipa tu moja kwa moja, ukabonyeza hapa, bonyeza hapa ili kutoa ili deni sasa, ili na wewe nayo kuonekana kwamba ni mwanachama hai. So unapokuwa pamoja na sisi na tukikufuatilia kwamba hauna tatizo lolote, nafikiri kutakuwa na faida. Kwa hiyo hata chance mbalimbali ambazo zinaweza kuja, nafikiri tutaconsider mtu namba moja, kwa sababu tutaona zile activities zako ambazo unazozifanya. Lakini endapo kama wanachama wako ukajiunga alafu hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea, unapewa taarifa au unafanya nini, lakini hamna chochote ambacho tunaiona, nafikiri hata nafasi zikitoka inakuwa ni issue kidogo kufikiria kwa haraka haraka. Lakini kwa yule ambayo interaction ambayo anayokuwa anafanya mara kwa mara, basi chance ikitoka, hizo ni bahati zinatokea. Kwa hiyo sio kila wakati. Kuna wakati mwingine unaweza kuona kwa mwaka zinaweza zikaja mara mbili, mara tatu au mara moja. Kwa hiyo chance kama hizo zinaweza zikaja mara moja. Kwa hiyo tutamconsider yule ambaye tunamuona kwamba yuko na sisi. Kwa hiyo utalipia hapo, utachagua njia za malipo. Unaweza ukaacha kwenye malipo ya simu kama hela ipo kwenye simu, unaweza ukaenda kwenye PayPal au unaweza ukaenda kwenye NMB Bank. Kwa hiyo inategemea hela iko wapi. Kwa hiyo tuache labda kwa mfano kama malipo kwa simu. Kwa hiyo utabonyeza endelea. So napenda niliweke kabisa ili clear ili swala, maana imekuwa bado changamoto, asilimia kubwa watu bado hawajajiunga, asilimia kubwa hawaoni faida yoyote labda kujiunga, japokuwa yani kuna vitu fulani ambavyo tunaona kabisa, lakini kuna faida kubwa. Unaona hapa kuna tunalipa kwa lipa namba ya Tigo Pesa. Kwa hiyo unaweza ukaskani hiyo barcode ili ukalipia, au unaweza ukabonyeza lipa namba yetu ni hii hapa. Unaweza ukabonyeza hapa jinsi ya kulipa, bonyeza hapa. Kwa hiyo kama uelewi namna ya kulipa kwenye mfumo ya simu, basi utabonyeza hapa.
Kwa mitandao yote, japokuwa lipa namba ya Tigo Pesa, lakini unaweza ukalipa kwa mitandao yote. Kwa hiyo kama una Tigo basi utaenda kwenye hizo hatua, na kama una M-Pesa utalipa kufuata hizo hatua. Kama una Airtel Money utalipa kufuata hatua hizo. Kama una HaloPesa utalipa kufuata hizo hatua. Kwa hiyo ukishalipa basi malipo yatapokelewa kwenda kwenye Ajakai ICT Company kwa kutumia lipa namba. Sasa kama unataka kufanya kwenye malipo ya simu. Kwa hiyo imeelekezwa hapa njia zote ambazo za kulipa. Mtandao wowote, sio lazima uwe na Tigo. Njia zimeelekezwa hapa. Haya. So ukishamaliza kulipa, so ili kusudi kujua malipo haya ni ya nani au amelipa nani, kwa sababu kuna wakati mwingine wanatumia namba zingine tofauti na zilizosajiliwa. Kwa hiyo utaandika jina lako kamili pale, utaandika email yako, utaandika na namba yako ya simu. Alafu kisha unaweza ukaandika msimbo wa malipo, yani zile transaction ID ulivyopokea ile, ulivyorudishiwa ile message ya malipo, utaingiza zile misimbo ya malipo. Alafu kisha uta verify payment. Ukisha verify payment, sisi kwenye database yetu tutakuona kwamba huyo fulani amelipia. Kwa hiyo lile deni tutaliactivate kule, maana unakuta lile deni linakuwa linaondolewa. Kwa hiyo ikishaondolewa, ukiingia kwenye status yako ya account, basi utaona hiyo na hali ya account inakuwa imechange. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tu, sio ngumu sana, lakini tunaendelea kusisitiza uwe na application ili uendelee kujua mambo mengi zaidi. Kwa hiyo unaweza uka sign out ya account yako, utabonyeza pale juu sign out ili ukaondoka kwenye account yako. So hiyo ndo faida ya application. Sasa asilimia kubwa tunaendelea kuongea, lakini unajikuta kuna watu bado. Mwanzo tulisisitiza kwa sababu na sisi wenyewe tulikuwa, kwa hiyo ndo maana tukasema acha watu waache, ngoja mambo tuyaweke vizuri alafu ndo tuendelee. Sasa ndo maana nimeamua kwa na leo, kwa sababu tayari tumeshajipanga na vitu vinaendelea kama kawaida ofisini kwetu. Asante mpaka kufikia hapa. Kama una shida, una tatizo lolote au una changamoto ya kudownload application, kuna sehemu yoyote ambayo umesahau, basi unaweza ukanifuata kwenye WhatsApp au unaweza ukanipigia simu alafu nikakuelekeza namna ya kuinstall mpaka tukamaliza na ukaendelea kama kawaida. Asante. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kuna notification ambayo unaweza ukatumiwa pale, kuna kakengele pale juu. Kwa hiyo endapo kama kuna taarifa yoyote ambayo umetoka kwenye ofisi yetu, basi tutakutumia notification hiyo taarifa, kama una nafasi za kazi, kama kuna kitu fulani. Kwa hiyo hata kama kuna watu fulani ambao wanahitajika, basi tutatuma pale notification kwenye simu yako. Kwa hiyo utakapowasha tu data kwenye application, utapewa notification, utaingia, utaona taarifa ambayo tuliokutumia.